Dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu.
Haleluya,
Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu.
Amen.
Yesu asifiwe. Nilipoalikwa walisema ni mkutano wa kufungua mwaka, na kweli nimekubaliana ni mkutano wa kufungua mwaka. Amen. Na katika mwaka huu tulipoanza Januari, niko na theme yangu ama yetu ya PAG. Vile Reverend Adena amesema, mimi nilikuja tu tuombe pamoja nanyi. PAG wanafuata tu vitu vidogo vidogo, na hiyo ndio imedelay our destiny. Unajua wana wa Israeli, Canaan was too close, lakini because of rebellion, because of murmuring, because of yani tulikuwa tuna vitu tu vichache, vitu vidogo vikafanya hawakufika. Bwana asifiwe. Juzi nimekuwa nikiambia wengine African Divine Church ni watoto wa PAG, lakini sasa hivi wanajenga auditorium kubwa sana pale Boyani. But PAG we are just wasting time. 5 years tumepigana. Tumepigana. I wish this time round tukae tu chini na tufanye kazi ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I'm one person, I don't create a crisis. Mimi wanga si create crisis. Watu ambao wameserve na mimi watasema mimi najua mahali crisis iko, naendanga kando kidogo kwa sababu ya amani. So nataka tuombe ya kwamba Mungu atupe amani. Nataka nishukuru my overseers because some of their meetings I normally attend. Wako na umoja kabisa. Na naomba wachungaji pia tuwe na umoja. Amen. Bwana asifiwe. If you don't, kama huwezi support kazi ama kama huwezi fanya na overseer, so mwambie tu sitaki kufanya na wewe. Lakini kama unataka kufanya na overseer, fanya tu kazi ya Mungu na tusonge mbele. Unajua kuna watu wanatamani Nairobi, mimi sasa niko reserve. Nimekuja kugundua hata ukiambia pastor nakwambia tu hata kama ni watu wawili. We have pastors who still have passion for the ministry. Na nimesema hivi, kuna wengine nitawaita tu kwa dark committee. Ukikaa kwa mtandao sana, we will call you and excommunicate you from the fellowship. Yeah. Tumeaibika vya kutosha.
Juzi County Commissioner amenipigia akaniambia, PAG tena mnataka kuanza? Nikamwambia hapana. PAG sasa iko sawa. Sasa tuko sawa kabisa na tunasonga mbele. Amen. So tunataka tushikane pamoja ili tufanye kazi ya Mungu pamoja. Unajua referee anaweza kuwa na kadi mbili lakini amalize mpira kama peana. Lakini usisababishe ni kuonyeshe yellow card. Usisababishe ni kuonyeshe nini? Yellow card wanga tunatoa kuonyesha hivi. Lakini red card tunakuanga very careful. So kuna kadi mbili. Unajua watu wanasema Diara ni mpole. Ngilikokola kuko muda mazoezi Diara. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hili kanisa some of us tumelipata. Nimekuwa mchungaji from 2003 around 20 something years na nashukuru Mungu. Wale wazee anasema kule Kibera some of us hatukuwa tunazungumza. Tulikuwa kwa kamati ya wilaya Kang'alika, Eboi, huyu mzee nani? Inyangara. Inyangara akizungumza, Kang'alika aunge mkono kwisha. Yaani but tulikuwa very patient na tukajua kwamba huku penye tunaenda kuna kitu Mungu amepanga. Hata kuna wakati mwingine nilikuwa nasimama nasema hapana, kamati you disagree to agree. Nani atakusikia? Sasa walikuwa wanakuja wamejipanga. So wewe unataka ulete points zako. Nataka useme vitu haifanyiki hivi, lakini unakosa mtu wa kusimama na wewe. Lakini saa hii sasa watu natamani. Unaitwa kwa mikutano mpaka ingine unasema si nitafute mtu aenda hubiri. Bwana asifiwe. So nataka tuwashukuru Kangemi. You are very supportive kwa kazi yetu. PAG saa hii tuko na more than 4 million members. More than 4 million members. Najua huwezi piga makofi kwa sababu haupendi PAG. Na wachungaji zaidi ya 7,000. And I want to thank God kwa sababu kanisa hili watu wamefanya vitu. Nimetembea Kenya mzima, watu wamejenga makanisa. Nimekuwa mpaka kule Narok kwa Maasai, hakuna kanisa linaheshimika kule kama PAG. Ukienda Rift Valley, kanisa la PAG linaheshimika. PAG akisimama, mchungaji wa PAG akisimama anaheshimika. Bwana asifiwe. Kule Kisii huwezi sikia hizi migogoro. Kisii tuko na around 35 districts. 35 districts. Nimekuwa kwa executive, sijawahi pata kesi yoyote from Kisii, from Rift Valley. Wanakaa chini wanafanya mambo yao. Lakini tu mahali ambapo kuna Mluya. Mluya number 1, unajua Mluya akufangi, anauawa. Hata kama awe amegonjeka miaka hata 20. Watu wana mtu fulani amekuwa mgonjwa, hata ripoti ya daktari inaonyesha, lakini Mluya uawa. Na MPAG tena angukangi kura, anaibiwa. Lakini naomba katika jina la Yesu, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia mtu sasa ningali na miaka kidogo sana ni retire, only 15 years.
15 ni retire. Nataka nitumie hizi miaka vizuri, Mungu kama kabla Yesu aje. Ndio nikienda nyumbani niende kwa amani. Amen. So mimi nataka niwatakia baraka za Mungu. Mungu aendelee kuwabariki, kuwainua. Na tumekuja tu hapa for fellowship. It was just fellowship and swallowship. Yani kuiwazi na makula za tuchima. Sisi hatuna mambo mengi by the way. Bwana Yesu asifiwe. Some of us, unajua inafikanga mahali katika maisha kuna miaka mingine ya kupigana na kuna miaka mingine unatulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nini ambayo sijakula? Nimekuwa overseer miaka 10, nimekuwa city director miaka 10, nimekuwa council secretary wa PAG Kenya miaka 10. Ni kiti gani naitamani PAG sasa? Hii yenye niko ni ya mwisho. Nikitoka niende nyumbani, kondoo inijue, mbuzi zinijue, ng'ombe zinijue, baba kandi aba bisukuru kandi bakolendi unijue. Bwana asifiwe. Lakini hivi kule se bantu bakomana. Kuna wimbo inasemanga hivyo, imima jo. Kuna wimbo ilikuwa inasema hivyo, bado sijui kama inaimba, ilikuwa ni ya ulimwengu lakini inafundisha. Praise the name of Jesus. Nataka nizungumze kutoka katika our theme ama our text of the year, ama jambo kule ambalo tulitoa, the divine plan of God. Kuna mipango Mungu anayo kwa ajili ya kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. There is a plan that God has for this church. Mimi naona mambo makubwa Mungu akiyatenda katika PAG. Amen. Juzi tumekuwa na partners wamekuja kule Nyang'ori wakasema we want to build a hospital level 6 hapo Nyang'ori. Sababu wanapoangalia wanasema tunaona tu mko na kiwanja, hakuna mijengo ingine, ni kama ya 2027, 1927, zingine zinaanguka. Nasema si tujenge hapo hospitali kubwa level 6 na walete vitu madaktari. Lakini unapata PAG wengine wanapinga. Nyang'ori hata kukata mti mpaka ukae kamati, ukae executive committee. Mimi nashindwa. So nikawaambia, can we begin with the Goibei Mission Hospital? Wakaenda Goibei, they want to revamp in. Alafu wakuje tuwajenge hospitali kubwa hapo Nyang'ori. And I believe the divine plan God has for PAG ni kubwa sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi ambao mko hapa, mshirikiane na wachungaji. Wachungaji hawapiti, wako pale kufanya kazi, na vitina mpunguze. Unapata tu wengine tu ugali tu peke yake, wameanzia tu pasta hapo, ugali tu. Pasta kusema tu ya kwamba leo tusipige ugali, hii sadaka tufanyie kazi fulani. Vita inaanzia tu hapo. Tunaomba Mungu awasaidie. Najua mwezi sema amen. Ukiuliza faili za vitina au mabasia wako nazo. Vitina ingine tu vitu ndogo ndogo tu, vitu ambavyo haina maana. Kuna mambo mengine tuwachane nayo, tuhubiri Kristo. Kama wewe ni kiongozi mahali, at least baada ya muda wako uwe na sababu ya kusema hii ndio nimefanya. Kangemi mko na basi. Najua hii basi inatupatianga jina sana hata huko nyumbani. Yaani basi ikitembea tu kule Western wanasema PAG wako na basi, PAG wako na basi. Tukiona basi ya yearly meeting of Friends Chavakali, ya jeshi la wokovu ikipita na ya PAG tena inafanya nini? Hiyo ndio maendeleo tunahitaji. Bwana asifiwe.
Tunahitaji hata tukija hapa tusilale kwa hoteli, tulale kwa hoteli ama kwa guest house ya PAG. Amen. Na mimi nimeambia maoverseer, at least every overseer you should have a project. Fanya project na nyinyi muungane pamoja na maaskofu ili ya kwamba tufanye mambo. Sema amen. Biblia inasema katika Yeremia 29. Odemo, hebu punga tu mkono. Amen. Biblia inasema katika Yeremia 29 kuanzia mstari wa 10 inasema hivi. That's a very common verse, najua tunaweza huwezi sumbuka sana kufungua. Inasema Yeremia 29 mstari wa 10, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapa naliwafanya mchukuliwe mateka. Na mtu wa Mungu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Guza jirani yako mwambie changamka kiasi. Unajua unapokasirika utakufa haraka, lakini ukiwa na furaha unaishi miaka mingi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. I want to speak about the divine plan of God. The divine plan of God, mpango wa kimungu wa Mungu. Jeremiah alipokuwa anaangalia taifa la Juda, jinsi ambavyo taifa lilivyokuwa, Jeremiah was very sad alipoangalia watu wakifanya mambo ambayo hayapendezi Mungu, hakufurahia katika moyo wake, maana aliona watu wakianza kuabudu false religious practices, wakiwa na wrong social behavior and foolish government actions ambayo ilifanya taifa likaanza kuzama. Lakini nashukuru Mungu, wakati Josiah alipochukua hatamu ya kuwa mfalme wa Juda, the Bible says he inherited a nation that was religiously and morally corrupt. Tulikuwa na wafalme wawili ambao walitangulia, Manase na Amon. Wanasema ama Biblia inasema they had dragged the nation of Judah down to a religious, na katika hali ambayo haikupendeza. Manase aliintroduce foreign religious practices na akatengeneza policy, na hata wakati Amoni alipo take over from him akaendeleza mambo yale, na kule kuabudu Mungu kwa kweli hakukuweko wakati huo. Lakini Josiah alipochaguliwa kuwa mfalme, Biblia inasema ya kwamba he firmly established reforms, akaanza kuleta mabadiliko katika taifa la Juda. Na kiini cha yeye kuleta mabadiliko, alikuwa anataka aondoe Juda kutoka yale mambo ambayo walikuwa wanafanya. He wanted to reestablish The worship of Yahweh, jinsi ambavyo ilifundishwa katika kitabu ama katika sheria ya Musa. Now, mwaka wa 627 kabla ya Kristo, wakati ambapo Josiah anapotawala, Jeremiah began his prophetic work. Akaanza unabii. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kutoa unabii kwa sababu alipokuwa mfalme, alipokuwa nabii, akaona ya kwamba there was no real change, hakukuwa na mabadiliko in the hearts of the people. Kwa hivyo kabla the changes in the external ama external changes or reforms za kidini, akasema ya kwamba tunataka mabadiliko, watu wabadilike katika mioyo zao. And the most important period of Jeremiah, alipoanza kutoa unabii wakati Josiah alipokufa, Jeremiah akasimama imara akasema, hata kama mfalme amekufa, lazima tuwe na mabadiliko katika taifa la Juda. Bwana Yesu asifiwe. Now he began to warn the children of Judah. Akaanza kuwaonya na akaanza kuwatabiria, akawaambia kwamba maana walifika mahali wakasema manabii wa uongo wakainuka. Manabii wa uongo walipoinuka, watu wakaanza kuwafuata. Now God's people did not like Prophet Jeremiah. Hata familia yake hawakumpenda, hata ndugu zake hawakumpenda. Wapendwa, unaposimama kwa ukweli, marafiki wanaanza kupungua. Unaposimama kwa ukweli, watu hawawezi wakakupenda, lakini watu wanataka uongo ndio wakaweze kufuata uongo. Yeremia akasema, hata kama watu watanikataa, hata kama watu hawatanisikia, nimesimama kwa sababu ya Jehova. Nataka niambie taifa la Juda ukweli, hata kama watapinga ukweli, heri wapinge ukweli. Nimekuambia, Mungu akiwa na mpango na maisha yako, haijalishi watu watakukataa, haijalishi watu watakutenga, lakini Jehova ako na mpango kwa ajili ya maisha yako. Mtu wa Mungu aseme yes. Haleluya. Ndugu zake wakakataa, jamii yake ikakataa, kwa sababu alianza kuwaonya, akawaambia mambo ambayo mnafanya hayaleti utukufu mbele za Jehova. Sema amen. Praise the name of Jesus. Ambia jirani yako kuwa na full wifi. Mwambie jaza network. Bwana asifiwe. Now, as I